Naitwa Mercy P.
Mercy P tu mwigizaji, Mercy P msanii, Mercy P mwimbaji.
Okay. Mercy P nimesema katika vitu vingi sana. Nafanya vitu vingi. Upande wa muziki naitwa Mercy P, upande wa fashion naitwa Ray Kingu, upande wa andaaji na usimamizi wa habari mbalimbali kwa redio ya Kikora naitwa Rehema Kingu. Lakini pia kwa vijana wengi ambao wanafanya motivation speakers mkoa wa Dar es Salaam, mikoa mingine, wanapenda kuniita Great Kingu, Da Great One.
Da, nakubali, nakubali. Da, mwanangu huyu amenizidi vipimo kudadeki, nimekubali. E bana, huyu ndo Mercy P ameshirikiana na Daruma kwenye ngoma yake. Bana Mercy P, umekutanaje na Daruma Boy?
Daruma Boy nimekutana naye kupitia director wetu Chuse White.
Ah, kwa hiyo Chuse White ni mtu ambaye amefanya naye kazi sana.
Yes, tokea mwaka 2013 nilipoanza muziki rasmi mkoa wa Kigoma chini ya crew ya MA Mwisho wa Leli Army. Ilikuwa inaongozwa na Sijo Charles. Kwa hapo nilipokutana na blaza yetu Chuse White tukaanza naye kazi rasmi pale.
Ah, okay. Bana, nimesikia kwamba wewe ni mtu umehaso sana kwenye mziki. Una ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Ah, kiuhalisia mimi nafanya collab nyingi zaidi ya nyimbo binafsi.
Kwa nini collab?
Collab kwa sababu unaweza kusema kwamba mziki ni kitu ambacho sija invest moja kwa moja. Japo watu wengi wanasema kwamba naweza sana mziki na nafanya sana mziki, lakini most of my time napenda kufanya mambo kwa ajili ya jamii yangu. Na pia kuna mtu akiingia kwenye page yangu ya Instagram, hizo hata imeandika Mercy P hapana, hata imeandikwa Rehema A Kingu. Na post za mule ndani zote masomo mazima ya haki za watoto na wanawake. Kwa hiyo nimejinvest katika masomo mazima kupambania haki za wanawake na watoto. Japokuwa muziki na ufahamu na ujua, naweza kuandika, naweza nikatunga. Muda fulani nikafanya mazoezi ya kuimba kawaida, nafanya rap sana, lakini muziki ni kitu ambacho na mimi ni kipaji changu, lakini sijainvest sana katika muziki, ndio maana nakuta sina nyimbo zangu nyingi za kutosha. Kuuliza leo hii na nyimbo ngapi za kwangu, na kutajia ba nyimbo mbili. Ya kwanza ni Vampire, ya pili nilifanya na Lau, kama namsikia Lau yule wa Backtown pale.
Anampata na.
Yes. Ni Mboni, ambao Mboni na video tayari, Vampire bado hajawa na video.
Naongea na mtu mwenye talent nyingi. Kwanza ni fashion, afu pia ni mwimbaji, pia ni presenter. Presenter eh?
Yes.
Eh, ni presenter wa Kikora.
Kikora.
Kama unasikiaga radio Kikora, huyu yuko pale amechili zake pale.
Muda nipo pale Kikora, most of my time nakuwa nafanya kazi ya kuandaa na kuleta data na kufanya collection of data ya vipindi vikubwa viwili, cha ukatili, masomo mazima ya wanawake, sababu ni vitu ambavyo nimevisoma na najua kuvifanya zaidi. That is.
Da, mbona umeegemea sana upande wa mama, haki za wanawake? Da.
Okay, sababu nisema ambao nimeweza kusoma na nikabobea huko. Na tusema masomo mazima ya wanawake na watoto ni kitu ambacho dunia nzima inatazama. Lakini nikasema pia huko sijaegemea moja kwa moja sababu nafanya vitu vingi kwa ajili ya jamii. Uandaaji wa vipindi, uandaaji wa vitabu. Maana nimeanza kuandika kitabu cha kwanza nikiwa form 1. Nimetoa, yani nipo form 1 nikatoa kitabu changu cha kwanza. Na pia form 6 nikashatoa vitabu vitatu. Yes, kitu kama hicho. Kwa maigizo natunga story, naandika script. Kwa na talent nyingi za kufanya. Kwa sijaegemea kwa wanawake na watoto pekee, hapana.
Kwa waigizaji tuambie wakutafute kama wana shida na wewe.
Kabisa, hata anilida yetu mkubwa hapa Brother Isaac ni rafiki yangu wa karibu. Tuko naye kwa karibu sana.
Nakubali. Ah, mwanangu Isaac unamuona huyo. Anakujua sana mwamba, sio mbaya. Bane, mimi niseme asante sana kwanza kwa kusimamia wakina mama kama ilivyo kawaida.
Yes.
Lakini pia nikuulize swali moja kuhusiana na hichi kitu mama alichokifanya kushiriki kwenye movie ambao ni movie ambayo imechukua jina kubwa sana, afu naona imetangaza sana nje ya nchi. Wewe unampongezaje mama kuhusu hicho kitu?
Kuna msemo napenda kutamka kila siku kwamba wali uliwao ndo wali unaoliwa, na wali usioliwa ni wali usioliwa, na wala hatokula yule aliyokula wali wa kwanza. Na maanisha kitu kimoja kwamba daima mwenye nguvu akianzisha kitu na mimi kila mtu anafanya vizuri zaidi. Na hapa nilipomuona brother Isaac nikamtania kwamba sasa hivi mmefika mbali, sababu tendo la rais kuwa mwigizaji mkuu wa tamthilia ambayo inaenda kutangazwa dunia nzima kiujumla. Imezinduliwa mara ya kwanza nchi ya Uingereza huko. Tumeona mapokeo yake yalivyokuwa makubwa. Arusha majuzi hapa mapokeo ni makubwa. Kwa mwisho wa siku ni kwamba tasnia ya waigizaji baada ya kufa Kanumba ilikuwa imeshuka sana. Lakini kupitia hicho alichokifanya mama, kupitia Royal Tour, akaigiza kaka mwigizaji mkubwa na movie yake enda kutangazwa rasmi katika channel zote za Azam TV tarehe 7. Naamini waigizaji, wasanii pia tunafika katika ngazi kubwa sana. Sababu sasa hivi ni nchi nyingi sana tayari zimeweza kuomba kuja kushiriki tamthilia nchini Tanzania. Kwa kama mwigizaji wa Nigeria akija Tanzania akaja kushuti movie yao ya Nigeria, mimi nategemea utaona mastaa Bongo Movie wanashuti mule ndani.
Kwa tunapata Kanumba mwingine mpya muda si mrefu.
Yes.
Japokuwa hakuna mtu anaweza kaja kuziba pengo la Kanumba, haitaweza kutokea.
Bwana, mimi nimeona Dar es Salaam kuna wasanii wamejikusanya pale wakatoa pongezi kwa mama, imetangazwa pale, nimeiona kwenye channel ya Azam. Vipi Kigoma, kwa nini hamjafanya? Na nyie ni watu ambao mnamsupport sana mama na najua nyie ni waigizaji, ni watu ambao mnaweza kufanya hicho kitu. Kwa nini hamjafanya?
Swali zuri sana. Na mimi hata Dar es Salaam kwenye kongamano lile pale kwenda wasanii wote. Mbona na kulikuwa hakuna waigizaji wote kama tunafahamu wa Bongo Movie walikuwa wachache, wanaenda kwa nili kuwakilisha waigizaji wengine.
Okay.
Kama tukiangalia kwenye meza kuu pale mbele kwa amekaa kina Mwijaku, Tanzania ni Sweetheart na maanisha Sister Wema Sepetu na wadau wengine wa movie wako pale mbele. Kwa hiyo naamini kwamba walichokiongea wale pale, shukrani walizozitoa kina Steve Nyerere, kina Mwijaku, kina Sepetu na kila mtu aliotoa pale, na maanisha kwamba kila mtu kashukuru kwa nafasi yake. Kama tulivyomsikia alivyosema juzi Tanzania Sweetheart, Sister Wema Sepetu alisema kwamba Tanzania ni Bongo Movie inaenda kuwa katika ngazi nyingine. Wakasema asante sana kwa Mama Samia. Kwa leo hii kama wenyewe waliweza kuwa present wasanii wengine, waigizaji wengine, na mimi kila msanii leo hii anasema vile vile kama walivyosema wao.
Asante sana. Wewe unawaambiaje Kigoma? Maana Kigoma inatakiwa na nyie muwe na surprise. Vitu kama hivyo hapo ili mama akija hapa ajue kweli Kigoma wananijali na wananielewa.
Shida kubwa Kigoma iko sehemu moja tu. Kigoma tuna maeneo mazuri ya kushuti movie. Tuna waigizaji wazuri. Kigoma ndipo chimbuko kubwa sana la waigizaji na wasanii wakubwa Tanzania. Shida inakuja sehemu moja tu. Waigizaji kama waigizaji wenyewe tu, cha kwanza waondoe makando kando. Cha pili, watu waweke mtazamo na nguvu katika kitu kimoja, maana nguvu ya kushirikiana.
Okay.
Leo hii kuna mtu akiitwa mwenzake labda rafiki yangu kuna scene fulani inabidi ucheze hapa. Una shilingi ngapi? Lakini mwisho wa siku nilikuwa majosa huyu mtu alioniita hapa sasa yeye mwenyewe kipato chake ni kama kile cha kwa.
Okay.
Hajaitwa na wakina Johari wale wenye production kubwa Dar es Salaam sasa hivi.
Wenye majina yao.
Wenye majina yao, mtu na mtu mwenzake underground mwenzake. Kwa kikubwa cha watu tuone makando kando. Tukaweza kuona makando kando, tukatengeneza movie nzuri na wasanii wote wakasema tupo tayari kuingia location tukashoot.
Tunafanya kitu.
They will make wonders.
Mimi nimekusoma hapo, nimekuelewa. Lakini pia usione tumeongea naye sana, ni mdada wa kwanza ambaye nimemkuta kwenye sanaa alafu anaimba, sijawahi kuona Kigoma hapa. Wapo wanaoimba ila wengi wao sijawafikia na sijawahi kuwakuta kwenye mazingira kama haya hapa. Lakini nimuulize Mercy P, kwa nini yeye ameamua kufanya kitu kama hichi hapa na kwa nini kwenye mziki ana comfortable ya kutosha, yani ana confidence, yani sio kawaida?
At the first time nipindi nakuwa, sawa? Nilikuwa naishi na mama na bibi yangu. Pindi nakuwa kwa nipinikie muziki natoka sana kwa Rais. Mimi nakuwa nilikuwa mshabiki sana wa nyimbo za watu wawili dunia nzima, Rais na Rihanna.
Okay.
Siku moja nimekaa ikawa napigwa nyimbo fulani ya Mr Nice Kill Action.
Okay.
Nikawa nacheza, baadaye mama kaja akaniambia kwa penda ngama napenda muziki kwa sababu ndoto yangu ya siku moja ndio kufanya collab na Rais au Rihanna. Sababu ya mimi tokea niko mdogo muziki ndio kila kitu kwangu. Kwa hiyo hata mtu akifika akaniambia kwamba muziki nini, I say ni muziki ni kila kitu katika maisha yangu.
Nakubali. Asante. Mercy P, kwenye collab ni wa bei gani?
Mimi katika maisha yangu yote huwaga sitangulizi pesa mbele. Sababu naamini kwamba Kigoma leo hii tukisema kwamba tuanze kudaiana pesa underground kwa undergrounds, hatuishi. Tutaumizana. Sababu leo ukisema nimwambie mtu labda na ye studio naomba shilingi 50,000. Wewe mwenzako tu nyimbo, yani hela kwenda kurekodi studio. Kaongea na producer mwe ndani lugha karibuni 390. Wapozane bei na beat amtengenezee zuri likae. Sasa nikianza kuomba underground mwenzangu pesa, mimi sijafika kiwango cha kulipwa, inakuwa ni shida. Unajua kuna muda mwingine pia naambia watu kwamba tusifike tu kujitathmini kwamba mimi mzigo wangu ni mkubwa kuliko mwingine. Hapana.
Okay.
Tuamini kwamba katika kila ngazi unakuwa tuna nguvu. Kwanza jukumu langu la kwanza ni kuvusha vijana. Mimi sina pesa nyingi au nini, lakini lengo langu kubwa la kwanza ni kuvusha vijana. Kwa maana nami nikikaa hivi, ikija jambo la kijana, nitaacha kazi zangu, nitakuja nafanya kazi na wewe.
Asante sana. Mercy P anapatikana vipi?
Mercy P inapatikana kiurahisi zaidi bana. Cha kwanza nakaa Mji Mwema.
Okay.
Cha pili za page yangu naitwa Rehema A Kingu. Japo Kingu unasema mwana sio msanii wewe. Mwana yani kuna masomo mazima ya haki za wanawake na watoto.
Okay.
Yes, na kama kuna mtu leo anasikia sauti hii kama ashakutana na ukatili wa aina yoyote yule pale. Hata yeye mwanaume wewe nani, kakutana na ukatili wote yule pale.
Unamfuata Mercy P.
Uingie on Insta page yangu Rehema Ikingo NDM. Kama una Instagram basi utapiga namba zifuatazo 0756692764.
Hebu rudia tena.
Nitarudia tena ni 0756692764 mwisho. Ofisi yetu masomo mazima haki za wanawake na watoto zipo pale Mwanga, inaitwa Kigoma Paralegal Aid Center Kipase. Fika Mwanga sokoni kwa juu hivi unaona mafremu yamejipanga pale, wanauza mitungi ya gesi, wengine wanauza simenti. Ukiangalia kwa mbele tu pale utaona sehemu imeandikwa Kipase. Msaada wa kisheria au wa haki kwa mama na watoto. Kwa tuko pamoja sana.
Okay, wewe ulifanyia ukatili, muone Mercy P anasawazisha, anaweka mambo safi, anaweka mambo freshi. Nafikiri sio mbaya. Neno moja kwa wadada ambao wanatamani kuimba kuwa kama wewe.
La mwisho hapa tuseme labda Mr. Zoom, Mr. Zoom, Mr. Vampire, murder than murder than mother fuck hawata panu weka ndani nigga get higher. Ni kwamba always kama una ndoto kubwa ya maisha yako, simama, anza hapo ulipo. Sababu watu kama kina Chuso yetu wapo kwa ajili yenu. Chuso yetu ipo Kigoma. Ana almost miaka 30 katika kazi yake hii ya udirector. Napenda kuongea kitu kwa uchungu kwamba leo hii kuna wasanii ambao washafanya vizuri Bongo, wana majina, wana nafasi kwa leo hii ndugu yetu wamemsahau. Kwa hiyo kama una kiu ya muziki, njoo kwa kiu, kama najua nataka nitoke kimaisha, lakini unapotoka usahau ulikotoka. Ni hilo tu.
Okay.
Masaa tuna zoom, tuko home kabosi, madanga msha lose nenda kwenu mkapost. Japana wameki kama do Bugatti na sasa forget I'm taking the world. MSP we got them.
Woza. Nakubali, nakubali. Eh bana, nilikuwa na Mercy P, huyu ni msanii ambao ameshirikiana na Darmo Boy. Kama ulivyomsikia ni mtu fulani janja, yani mtu fulani amazing sana. Eh bana, usisahau kusubscribe na kucomment ili upate vitu kama hivyo hapo. Lakini pia usisahau Mercy P imekwambia kwamba kama umenyanyasika, kama kuna namna umefanyia ukatili wa aina yoyote, hebu mDM pale au fika Mwanga pale, utamcheki, namba ni hiyo hapo inapita. Kwa hiyo utamcheki, utaongea mambo yako, atasawazisha. Pia anapatikana Kikora FM. Ukifika pale kila kitu kiko ente. Asante sana, mtangazaji wako naitwa Baba J au BJ Pro, napatikana Home Base TV. Pamoja sana, nyuma ya kamera yupo mkali wangu, nakubali.